Habari wapendwa wangu, na karibu sana sana kwenye channel hii. Mimi naitwa Anna Claire Shija na kukaribisha tena. Asante kwa kuamua kuclick na kutazama hii video. So leo nataka kushare na nyinyi namna ambavyo mwenzetu amenishirikisha concern yake. Anasema amekata tamaa. Kwanza kabla sijaendelea, kama utakuwa una ushauri wowote, please usisite kucomment baada ya kusikiliza kisa hiki mpaka mwisho. Mimi nitatoa ushauri wangu, lakini na wewe pia ni vizuri ukasema chochote katika kumtia moyo huyu mwenzetu ambaye anapitia changamoto. Anasema kwamba maisha yake kwa ujumla anaona kama yamepoteza mwelekeo kabisa, anahisi kukata tamaa kwa asilimia kubwa. Huyu mwenzetu ni mwanamke wa umri wa miaka 35 ambaye ameshare na mimi safari yake ya maisha mpaka hapa alipofika, na anasema amepitia changamoto nyingi sana, amepambana, amemwomba Mungu sana, amejitahidi kurekebisha changamoto, lakini mwisho wa siku anaona kwamba haoni matokeo yoyote mazuri, na anaona kama sasa maisha yake yamefika mahali pabaya sana na hajui nini cha kufanya. Anasema akiwa na umri wa miaka 27 aliolewa, akafunga na ndoa na mwanaume kwa taratibu zote za Kikristo, na wameishi kwa pamoja na kufanikiwa kupata mtoto mmoja ambaye yuko naye sasa hivi. Ni mtoto ambaye ana umri wa miaka 7 hivi. Kwa hiyo wamekuwa wakiishi na mume wake, na huyu dada yeye ni mfanyakazi, anafanya kazi katika kampuni fulani, ambaye anasema kwa maisha ya sasa hivi kipato chake si kibaya. Amekuwa na kampuni hiyo tangu alipoanza kufanya kazi, ana elimu ya degree moja. Kwa hiyo amekuwa na kampuni hii kwa wakati wote ambao amekuwa akifanya kazi, na kwa hiyo ameenda akipata promotion mpaka hapa alipofika si pabaya. Kwa hiyo kipato chake anaweza kujimudu yeye pamoja na mtoto wake. Yeye pamoja na mtoto wake kwa sababu gani? Kwa sababu wameachana na mume wake, na kwa hiyo sasa anaishi kama single mother akiwa na mwanaye. Nilipomuuliza chanzo cha kuachana na mume wake kilikuwa ni nini, alisema ni ulevi wa kupita kiasi. Alisema mwanaume amekuwa kipaumbele chake kikubwa sio familia yao, muda mwingi na kipaumbele kikubwa amekiweka kwa marafiki zake wa kiume, lakini vile vile uhuni kuwa na wanawake wengine, ameshamfumania mara kadhaa, ameshaona message kwenye simu. Kwa hiyo miaka yote hii tangu awali imekuwa ni ya mikiki mikiki ndani ya ndoa yao, na kwamba amejaribu kuvumilia sana, lakini mwisho wa siku alijikuta kwamba amekuwa na uchungu mkubwa sana moyoni kiasi kwamba akasema nitakapoendelea kuishi na huyu mtu inawezekana kabisa nikaja kufanya kitendo cha kumdhuru ambacho kitanipelekea mimi kwenda jela, na mwisho wa siku mwanangu atakosa mtu wa kumlea. Kwa hiyo nilipofikia hatua hiyo, kwa sababu unajua unavyoishi unakosewa, unakosewa, na kibaya zaidi mtu anakosea haombi msamaha, anakosea haoni makosa anayoyafanya, anakosea anazidi kukudhihaki. Kiufupi anakuwa hajali hisia ambazo wewe uko nazo au maumivu ambayo unapitia kutokana na matendo anayokufanyia. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta uchungu umejiaccumulate, umejaa ndani ya nafsi kiasi kwamba sasa imefika mahali akaona kwamba hawezi kuendelea tena kuishi na huyu mume wake. Kwa hiyo akaamua kuachana naye. Sasa baada ya kuachana naye ndipo sasa anayatafakari maisha yake. Ni kweli ana kazi, anaweza kujimudu kikipato, lakini pia ameingia katika jukumu lingine la malezi ya mtoto ambalo anasema baba mtu wala haonyeshi kujali, wala hana muda, wala haulizii habari za mtoto, sio hatoi support yoyote, sio financially wala hata kwa morally, kwa kusema awe karibu na mtoto, haonyeshi kutaka kutoa support ya kimalezi.
au kushirikiana na mimi katika kumlea mtoto hata kama tuko tofauti tofauti. Kwa hiyo mwisho wa siku anasema inamchanganya sana na kumuumiza sana na kuona kama maisha yake yote yamekwisha poteza mwelekeo, hajui nini cha kufanya, kwa sababu hakutarajia kwamba maisha yake yatakuja kuwa kwa namna hii. Alikuwa amejipanga tangu awali, amejitunza, akiamini kwamba atakuja kupata mume mwema ambaye watatengeneza familia kwa pamoja, wataishi vizuri kwa amani na furaha. Lakini mwisho wa siku yuko hapa anajikuta kwamba amekuwa single mother bila kutarajia, yani mama anayelea mtoto mwenyewe bila kuwa na mwenza. Lakini pili, amejikuta anapata divorce, wanaachana na mume wake, wametalikiana kabisa. Kwa hiyo tumaini la kusema kwamba watarudiana linakuwa halipo, na hasa sio kwa sababu tu divorce imeshafanyika, lakini kikubwa ni kwamba matendo, yani mtu haonyeshi kujirudi kutokana na matendo mabaya ambayo ameyafanya katika kipindi cha hiyo miaka 7 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo anasema naomba dada unipe neno ambalo litanitia moyo, ambalo litanifariji, ambalo litanifanya nione mwanzo mpya tena. So wapendwa wangu, mkasa wa leo ama mwenzetu ambaye ameshare na sisi ni kama hivyo. Na mimi ninachotaka kusema tu ni kwamba maisha kwa ujumla hayasimami. Hayasimami kwa sababu yoyote ile. Kuna changamoto lazima zitajitokeza kwenye maisha. Maisha hayako katika mstari ulionyooka. Although sisi kama binadamu huwa tunatamani kwamba maisha yaende katika mstari ulionyooka, maisha yaende katika mpangilio tuliojipangilia, maisha yaende katika namna ambayo yani kile ambacho tunakuwa tumeenvision kwenye akili zetu, tumejifikiria kwamba hivi ndivyo tunatamani iwe, basi hivyo ndio ambavyo huwa tunatamani tuone vinatokea. Lakini katika uhalisia tunachopanga na kinachokuja kutokea wakati mwingine huwa haviendani, au vinaweza vikaendana vichache, vingine vikawa tofauti kabisa na matarajio yetu au na mipango yetu. Ninachotaka kukuambia mdogo wangu ni kwamba usikate tamaa. Leo umejikuta katika mazingira hayo, una uchungu, una maumivu, una masikitiko, lakini mimi nikuhakikishie kwamba si mwisho wa maisha. Maisha bado yanaendelea. Lazima uhakikishe kwamba kipaumbele chako cha kwanza ni kulinda afya yako ya akili, ili mwisho wa siku huyo mtoto uweze kumlea vizuri, kwa sababu malezi ya mtoto ni project ambayo inahitaji mtu awe na utimamu wa akili na awe na utulivu wa akili. Kwa hiyo hakikisha unapata msaada wa kiushauri na saha kama utaona una uhitaji, ili uweze kuwa katika hali nzuri kiakili na kiafya kwa ujumla, uweze kulea mtoto wako. Kulea mtoto wako kiwe ni kipaumbele chako. Huyo mtoto baadaye atakuja kuwa mtu fulani ndani ya jamii, atakuja kuwa mtu fulani katika taifa. Asije akakulaumu kwamba nililelewa na mama yangu, lakini mama yangu alishindwa kunilea vizuri kwa sababu 1, 2, 3, 4, 5. Hapana. Hakikisha unatimiza wajibu wako kama mama, unamlea mtoto vizuri. Lakini vile vile hakikisha nafsi yako inapona. Pona moyo wako. Jitahidi kusamehe makosa uliotendewa. Ni kweli inaumiza sana kwamba huyu ambaye amenifanyia haya ndo amenileteleza kuwa na hii record, inaanza kuitwa single mother, na katika jamii yetu watu wanajudge. Naanza kuonekana kwamba nilishatalikiwa, watu wanajudge. Lakini kikubwa ninachotaka kukuambia ni kwamba Mungu anavyosamehe makosa tunayoyafanya, vivyo hivyo na sisi tunapaswa kujitahidi kusamehe. Msamehe huyo mtu, sema kwamba nilifanya makosa, labda halikuwa chaguo sahihi mimi kuwa na yeye, na ndio maana zimetokea changamoto na matatizo makubwa. Kwa hiyo hiyo chapter kubali kwamba imepita hivyo na haikupunguzii utu wako. Unabaki na utu wako ule ule na thamani yako ile ile utakayo.